Kwa ufahamu wangu mimi ni kwamba hospitali nyingi kwa kweli hali ya usafi hairidhishi. Sasa nikisema hospitali za serikali nitakuwa nimesema vizuri tu, sidhani kama nimesema uongo, lakini hospitali za private zinajitahidi sana. Mambo ya usafi kuenda hospitali za private yako vizuri. Na lengo kuu la kuwa hospitali ikiwa safi, lengo kubwa kabisa ni kwamba tunazuia magonjwa. Kuna magonjwa ya maambukizi, kuna bakteria, kuna fungus na vitu vingine. Kwa hiyo hospitali isipokuwa safi ni kwamba mgonjwa anakuja na ugonjwa mwingine, lakini pia anaweza akapata ugonjwa kutoka hospitalini kwa sababu ya yale mazingira aliyonayo. Lakini kingine ni kwamba mgonjwa akija akikuta mazingira masafi, hata matumaini ile psychologically ya kupona ni makubwa. Kwa hiyo mgonjwa anaridhika kwamba hapa nimefika hapa pazuri, pia atapata huduma ambayo inastahili. Na usafi hatumaanishi kwamba usafi wa hospitali tu, lakini hata wale wafanyakazi nao wanatakiwa katika hali ambayo wako smart, kwamba hata mgonjwa akimuona mtu yuko smart atakuwa na matumaini. Kuna baadhi ya hospitali vitengo maalum vipo, lakini sasa hivi kuna quality initiatives ambazo kila hospitali inatakiwa iwe nazo. Kuna vitu kama vitano ambavyo tunaviangalia. Sitaweza kuvitaja vyote, lakini kimoja wapo ni kwamba setting, mpangilio wa mambo katika kila hospitali. Lakini baadhi ya hospitali pia kunakuwa na mtu ambaye anatakiwa asimamie usafi. Sasa kwa wauguzi nafikiri kunakuwa na mmoja ambaye anahusika na swala hilo. Lakini sasa ni yule kiongozi mkuu wa hospitali ndiye anatakiwa asimamie pia na mambo mengine yote ya hospitali yake. Waathirika wakuu mara kwa mara tunasema ni wale wagonjwa. Sasa ni wagonjwa, lakini pia hata wafanyakazi wenyewe kama pakiwa na ugonjwa wa maambukizi inakuwa ni hata mfanyakazi pia anaweza akaathirika, lakini sasa wagonjwa. Mimi nafikiri kitu cha kwanza, hospitali yoyote ile usafi ni jambo linatakiwa liwekewe mkazo kwanza, kwa sababu tushasema bila kuwa na usafi magonjwa mengi tutatibu mengine, alafu mengine pia yatapatikana. Kwa hiyo nafikiri msisitizo mkubwa unatakiwa uwe katika usafi.